Anasema hafidha Allah ta'ala wa waffaqah, barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Thaniyan, jambo la pili, ma jaa fi lailati wa yaumi as-sabi'i wal 20 min Rajab, yale yaliokuja kuhusiana na usiku na mchana wa tarehe 27 katika mwezi wa Rajab. Wa hukmu takhsisiha, na hukumu ya kuihusisha usiku huo au mchana huo, biqiyami, imma kwa kusimama usiku au siyami, au kufunga mchana wake, au ijtimai, au kukusanyika usiku wake au mchana wake kwa maulidi au madufu, au kufanya ihtifalat na sherehe, au ghairi dhalik, au yasiyokuwa hayo. Wa hiya allati, na huo ndio usiku ambao, ndio siku ambayo yusammunaha, wanawita usiku huo watu lailatal isra'i wal mi'raj. Kwa ni usiku wa nini? Isra na Miraj. Nyinyi hamja kusikia kuna usiku wa Isra na Miraj, si ndivyo? Twendeni tusikilize. Je, ipo kweli? Asema dhukirat ba'd al-ahadithi, ndio itakuwa sahihi hivyo, sawa, majrur. Dhukirat ba'd al-ahadithi al-mawdu'ati, zimetajwa baadhi ya hadithi za uongo, wadhaifati, na hadithi dhaifu, fi yaumi wa lailati as-sabi'i wal 20 min Rajab, ambazo zinazungumzia mchana na usiku wa tarehe 27 katika mwezi wa Rajab. Wa min hadhihi al-ahadithi, na miongoni mwa hadithi hizi, fi Rajab yawmun wa laylatun, katika Rajab kuna usiku, kuna mchana na usiku. Man sama dhalika al-yawma, atakayefunga siku mchana wake, wa qama tilka al-layla, na akasimama usiku wake, kana kaman sama ad-dahra, ni sawa alifunga dahar. Nini maana yake? Yani miaka yote, yani muda wake wote, zama zake zote. Miata sanati, ni sawa amefunga miaka 100, maana yake karne moja hiyo. Waqama miata sanati, na ni sawa amefunga, amesimama usiku miaka mingapi? 100. Utaikuta kizee kibovu taabani hali yake, lakini Rajab leo tarehe 27 atatemeka miguu huko. Sawa, pengine amewekewa kamba na wajukuu zake, lakini yuko aswali. Lakini pengine Lailatul Qadr hasimama. Ndio hatari, yani sawala lahum shaytan a'malahum, amewapambia shetani matendo yao. Kisha akasema wa huwa li thalathi yaqini. Hii hadithi nimefuatilia sana, lakini baadhi ya nusakh wasema wadhalika annahu thalathu layalin, sawa, thalathu layali bikayin au biqayina, wengine wasema hivyo, au wasema bi thalathi yaqini min Rajab. Manake Allahu aalam, lakini wakusudia manake ni mambo matatu yenye kubakia milele, kwa sababu neno hili ukirejea baqin manake taani ma tabqa, yale yenye kubakia, kwa ni mambo matatu yenye kubakia milele. Birrajabi, yote yanapatikana katika mwezi wa Rajab. Pia hii hadithi mwisho inamalizia wa fihi ba'atha Allahu Muhammadan, na katika mwezi wa Rajab pia Allah amemtuma nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili ni jambo la khilaf. Je, mtume alituma wakati gani? Lakini hadithi hiyo uongo. Sawa? Yani kuna khilaf kuzaliwa kwake, alizaliwa mwezi gani, si ndivyo? Kuna kauli ya Rabiul Awwal na ndio kauli mashuhuri, lakini haijathibiti. Kuna kauli ya Rajab, kuna kauli ya Ramadhan na miezi mingine kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa, lakini hakuna khilafu siku aliozaliwa, Jumatatu. Si Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema ndio siku ambayo ulidtu fihi wa bu'ithtu fihi, haina shida, au unzila alayya. Mefahamu? Qala Ibn Hajar, amesema Ibn Hajar rahimahullah, Allah mrehemu, hadithun munkarun. Hii hadithi tuliyosoma hapo ni hadithi munkar, mbovu. Ala haina maana hadithi munkar ni mbovu, hii maana tunaongezea, maana ni hadithi munkar haitumiki, ni zaidi hata ya dhaifu, ni munkar ila alghaya, tena ni munkar ambayo imepitiliza, sawa, haifai kufanywa kazi. Wadhakarahu Shaukani, kadhalika ametaja hadithi hii al-Imam Shaukani fi al-Fawaid al-Majmu'a, katika kitabu chake al-Fawaid al-Majmu'a safha 39 wa 400 ameitaja.
Wa Ibn Arraf, kadhalika ametaja Ibn Arraf fi Tanzihi Sharia, katika kitabu chake Tanzihi Sharia. Mas'alatu, kuna mas'ala sasa hapa, kuna wakfa, yani kuna kitu kama kusimama fulani. Mata kanat lailatul Isra wal Mi'raj? Sawa, hadithi ni munkar. Je, ni wakati gani sasa? Mata, wakati gani kanat lailatul Isra wal Mi'raj, ilitokea usiku wa Isra na Miraj, wakati gani ilitokea? Ni jambo muhimu tutaka tujue ni wakati gani imetokea hili jambo. Nafahamu ni wakati gani ambao jambo hili limetokea. Sasa anasema lam yarid, haijaja, lam yaji, haijaja tahdidu lailati al-Isra wal Mi'raj. Tahdid kuwekea mpaka, ndio tahdid, kuwekea mpaka maalum kwa wakati huu limetokea tukio, ndio tahdid. Mathalan, ya akhi al-karim, haddid li alwaqt, niekee nipangie wakati maalum hasa. Mata saatik, wakati gani nikujilie wewe, ndio tahdid ile. Wa minha au minhu alhudud, na katika hiyo ni ile mipaka, sio hudud ni mipaka. Haddada yuhaddid, tahdid. Kwa hakuna wakati hasa maalum lailatul Isra wal Mi'raj, usiku wa Isra na Miraj, fi alkitabi wa sunna, katika Qur'an na Sunna hakuna. Kuna aya ndiyo imekuja, tukubali tukio liko, ni wakati gani? La, hatujui. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu. Sio imethibiti aya ya kwanza katika suratu Bani Israili au Isra. Yeye ndo alimpeleka mtume wake kutoka msikiti mtukufu wa Makka kuelekea wapi? Baitul Maqdis, Palestine, Al-Aqsa, msikiti wa mbali ndio Aqsa, ni kitu kilicho mbali. Lakini ni wakati gani tukio hili? La, nahnu la nadir wala na'rif mata waqa'a au mata waqa'at hadhihi alwaqi'a. Sawa, ni wakati gani tokea hili tukio? Hatujui. Wala min qawli sahabiyyin, wala hakuna kauli yoyote ya sahaba wahidin, hata mmoja alisema lilitokea wakati gani. Wanaqala al-ikhtilafa, amenukuu ikhtilaf fi tahdidiha, kuhusiana na wakati gani asema imetokea kwake tukio hili. Abu Shama fi kitabihi al-Ba'ith, katika kitabu chake al-Ba'ith, safha 32 wa 200. والنووي كذلك الإمام النووي في شرح مسلم، katika sharh Muslim ambaye ameita Al-Minhaj, sawa, amenukuu al-mujallad athani au fi al-mujallad athani, katika mjeledi wa pili, safha 9 wa 200, karatasi ya 209. Wa Ibn Hajar kadhalika al-Imam Ibn Hajar amenukuu fi Tabyin al-Ajab, katika kitabu chake Tabyin al-Ajab, safha 21, karatasi 21. Faminhum, wako miongoni mwao katika wanachuoni, man qala, wenye kusema annaha, kuwa tukio hilo fi sabi ashri min Ramadhan, lilitokea wakati gani? Tarehe 17 katika mwezi wa Ramadhani. Fahimtu? Waqala al-Harbi, na amesema mwanachuoni al-Harbi rahimahullah, annaha fi lailati 27 min Rabi'il Awwal. Mwezi gani? Mwezi wa mfungo sita, tarehe gani? Tarehe 27. Asema annaha, kwa tukio hilo, fi lailati 27, lilitokea tarehe 27, usiku wa tarehe 27 min Rabi'in al-Awwal, mfungo sita. Kauli ya ngapi hiyo? Ya pili, القول الثاني. وقال ابن حجر رحمه الله، na amesema Ibn Hajar Allah mrehemu, dhakara ba'd al-qussasi, wametaja baadhi ya watu wa visa kina Ochu na wengineo, anna al-Isra, wa hakika Isra kana fi Rajab, ilikuwa katika Rajab, wadhalika kadhibun, na huo ni uongo. Ni nani walisema nayo? Nani? Ibn Hajar, sio? Ni Wahabi? Ni Mshafi. Sasa labda mkataelewa.
Wasema si yule, pengine ni Ibn Hajar wa kihuyu. Ni huyo huyo aliandika Fathul Bari, ndio huyo, sio kihuyu. Kihuyu au yuko Ibn Hajar? Hamna. Hapa kuna mawe tu, Hajar ndio lipo jiwe, lakini yule Ibn Hajar mwenyewe hakuna. Ona, na hapa ndugu zangu Waislamu, wanafunzi wenzangu, na wapambeni hila, ujanja. Ukitaka ahjar pia kuna ambapo kuna mawe mingi, ushafahamu ahjar. Barakallahu fik. Sasa hapa na hapa hila, mbinu. Ukitaka kumkamata khasimu yako, mathalan mtu ambaye ni mtu sufi au mwingine mtu ambaye anaitakidi mambo kama haya, mtajie wanachuoni ambao afanya nini? Awakubali. Usimtajie Ibn Qayyim, atasema Wahabi, wala usimtajie Ibn Baz hapa, hakuelewi. Hii inaitwa katika mbinu hii inaitwa hivi ilzamul khasim, kumlazimisha nani? Khasimu yako. Haya, sasa Ibn Hajar atamkataa vipi sasa? Ana uwezo wa kumkataa wewe? Sasa ni mwanachuoni wake huyu ni mshafi, hata mkataa vipi sasa? Labda mtu awe jahil kama kusema Sheikh, lakini al-aqil la yarfadhu, hatumkataa. Naam, barakallahu fikum. Kwa ndio hivyo wanasema kwa ni uongo. Qultu, nikasema wa fiha akthar min 10 aqwali, kuna ndani yake kauli zaidi ya 10 kuhusiana na jambo hilo. Qultu, nikasema wasahihu, na sahihi, annahu huwa hakika hali na shani ilivyo, la yudra, haijulikaniwi sawa, fi ayi yaumi, ni siku gani hasa hiya tukio hilo, wala fi ayi shahri, wala haijulikaniwi ni mwezi gani hasa hiya tukio hilo. Thumma, kisha, innahu, hakika hali na shani ilivyo, la yatarattabu, tarattabu ni ile kupangika kitu, manake hakipangikani kitu juu yake, ala maarifatiha, juu ya kujua kwake hakupatikani kitu, za kusema hakupatikani kitu juu ya kujua kwake tukio hilo lilitokea lini, hakupatikani kitu faidatun diniyatun, faida yoyote ya kidini, hata tujue narfadhu jadalan, haya tukubali lilitokea tarehe 27 Rajab, sio? Hakuna chochote kuhusiana na cha dini ambacho tumeambiwa tufanye nini, tufanye, hakuna. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, lam yasiha fiha, hakujasihi chochote katika tukio hilo, hadithun, hadithi wahidun, hata moja, inda ahli alilmi, mbele ya nani? Ya wanachuoni, hakuna hadithi yote iliyosihi. Bali wa ankaraha kathirun minhum, bali wamepinga wingi wanachuoni kuhusiana na tukio hilo, minhum, miongoni mwao Alimamu Ibn Nahas na wengineo katika wanachuoni wote wamepinga, na wengine washasahau wingi. Qala Abu Shama, amesema Abu Shama rahimahullah, Allah mrehemu, fi al-Ba'ith, katika kitabu chake Ba'ith, safha 71 wa 100, karatasi 171. Wa dhakara ba'd al-qusasi, wametaja baadhi ya watu wa visa, anna al-Isra, wa Isra kana fi Rajab, wa ilikuwa katika mwezi wa Rajab. Wadhalika, na jambo hilo kulitaja hivyo, inda ahli at-ta'dil wal jarhi, kwa watu mbele ya watu wa ta'dil. Ta'dil, kuna ilmu inaitwa ilmu al-jarhi wat-ta'dil, elimu ya jarhi na ta'dil katika mustalah hadith. Maana kuna mjeruhi mtu unamtandika vizuri, lakini kwa uadilifu, wamnyosha kweli kweli mpaka kutoka ndani ashindwa, jamani shatajwa huko, aogopa kutoka. Hii inaitwa jarh. Kisha kuna at-ta'dil, kumwadilisha mtu, kumfanya mtu awe bwana, huyu mtu ni mwema, huyu mtu yuko kadha, hana shida, wafanya nini? Ta'dil. Sasa ni elimu. Sasa asema elimu hii ambayo elimu hii wameibeba wanachuoni wakubwa nini? Almuhaddithun, wanachuoni wa hadithi wale magwiji kuanzia enzi hizo mpaka sasa. Sawa? Anasema kina Sheikh Albani, Al-Imam Ahmad Shakir, Al-Imam Al-Muqbil, Al-Imam Sheikh Rabi' na wengine kwa sasa zama zetu. Hao ndio waliobeba elimu hii. Sasa asema katika mbele wanachuoni wa ta'dil wal jarh, elimu hiyo maana yake wale ruwati wale wapokezi wa hadithi wanaangaliwa sifa zao, wanasema Kuhusiana kuliegemeza tukio la Isra na Miraj katika mwezi wa Rajab baada ya kulifuatilia na wale wapokezi wake, ainul kadhibi, ndio uongo wenyewe huo, ndio ainul kadhib, uongo wenyewe, manake al-kadhibu nafsuhu, ndio uongo wenyewe. Sawa sawa, huo ndio uongo wenyewe, hakuna hilo jambo. Qala Ibn al-Qayyim, amesema Ibn al-Qayyim rahimahullah. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah mrehemu, wala yu'rafu an ahadin, wala haijulikaniwi kutoka kwa mmoja yoyote min almuslimin, katika Waislam, an ja'ala li lailati al-Isra'i, kujalia na kufanya kuwa huu usiku wa Isra una fadilatan, una fadhila ala ghairiha, dhidi ya masiku mengine au siku nyingine. Wala kana sahabatu, wala hawakuwa masahaba watabi'un na tabi'in lahum biihsan, ambao wamewafuata wao kwa wema, yaksiduna takhsisa lailati al-Isra, ilikuwa yaksidun, ilikuwa hawakusudii takhsisa lailati al-Isra, kuhusisha usiku wa Isra biamrin min al-umur, kwa jambo lolote katika mambo hakuna, ilikuwa hawasimami wala hawafanyi furaha wala hawapiki wala hawafanyi chochote. Na antum ma'i, mko pamoja na mimi? Naam, barakallahu fikum. Wala yadhkurunaha, wala ilikuwa hautaji usiku huo kamwe, ilikuwa hautaji sasa. Walihadha, na kwa ajili hii au kwa sababu hii, la yu'rafu ayya lailatin kanat, haijulikani ni usiku gani hasa kanat, lilikuwa tukio hili, haujulikani kamwe. Zadul Ma'ad, ameeleza maneno haya Zadul Ma'ad fi al-mujallad al-awwal, katika mjalidi wa kwanza, volume ya kwanza, safha yani 57, safha ya 57. Qala ash-Shaqiri, amesema ash-Shaqiri fi kitabu, katika kitabu chake As-Sunan wal-Mubtada'at, katika kitabu chake As-Sunan wal-Mubtada'at safha 43 wa 100, 143. Wal-Isra'u, na Isra, lam yakum dalilun, haijasimama dalili, haikuwahi kusimama dalili huko zamani mpaka sasa, ala lailatihi, kuhusiana na usiku wake ni siku gani ulitokea, wala ala shahrihi, wala mwezi wake ni mwezi gani hasa tukio hili lilitokea, haijulikani siku wala usiku wala mwezi. Waqala Ali Mahfudh, na kasema Ali Mahfudh rahimahullah fi kitabi al-Ibda', katika kitabu chake al-Ibda' safha 72 wa 200, amesema wa min almawasim allati, na katika miongoni mwa misimu, ndo almawasim. Mawasim ni jamu ya, yani almawasim yani ni season, mafahamu season eh? Hichi ni kipindi cha karafuu kinarudi tena, si mpaka mwakani au mwaka mara hizo mbili, sio? Hichi ni kipindi cha hija, hija sinarudi mara moja kwa mwaka, ndio mawasim, yani misimu ya kheri, season. Na katika season misimu alati ambayo nasabuha, wamenasibisha hiyo lishari, katika sheria, katika dini, walaysat minhu, na si katika hiyo, si katika dini, si katika sheria. Lailatul Miraj, ni usiku wa Miraj. Watu wamenasibisha usiku wa Miraj ni katika dini, usiku wa Miraj umepatikana usiku gani? Na wala sheria haijui hasa kamwe, haiko. Waqala al-Uthaymeen, amesema al-Imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah fi fatawihi, katika fatawa zake, al-mujallad al-awwal safha 29 wa 100, 129, amesema wa lailatu as-sabi'i wal 20, na usiku wa tarehe 27 min Rajab, katika mwezi wa Rajab, yadda'i al-ba'd, wanadai baadhi, annaha, kwa usiku huo lailatul mi'raj, ni lailatul mi'raj. Wa hadha lam yathbut, na hii haijathibiti, min an-nihayati at-tarikhiyati, katika upande wa nini? Upande wa kitarehe. Wa kullu shay'in, na kila kitu, lam yathbut, ambacho hakijathibiti, fahuwa batilun, ni batil, ni kitu cha batil, hakifai kutumika. Wala yajuzu lana, wala haifai kwetu sisi Waislamu, an nuhditha fiha, tukazusha, tukaanzisha, tunaweza kusema neno hilo, tukaanzisha katika huo usiku Wa tarehe 27 shay'an, chochote, min sha'air al-a'yad, katika nembo. Sha'air ni katika nembo zaidi, au ibadat, au katika ibada. Li'annahu, kwa sababu hakika hali na shani hivyo, lam yathbutu dhalika, halijathibiti hilo, an rasulillahi, kutoka kwa mtume wa Allah subhanahu, kutoka kwa mtume wa Allah na sallallahu alayhi wasallam, wala an sahabatihi, wala kutoka kwa masahaba zake, halijathibiti. Waqala Ibn al-Hajj, na akasema Ibn al-Hajj rahimahullah fi kitabihi al-Madkhal, katika kitabu chake al-Madkhal, wa min al-bid'i, na katika miongoni mwa bid'a allati, ambazo ahdathuha, wamezizua bid'a hizo, fihi, katika mwezi huu wa Rajab, aani nakusudia fi shahri Rajab, katika mwezi wa Rajab, katika bid'a lailat as-sabi' wal 20 minhu, ni yale yanofanyika katika usiku wa tarehe 27 katika mwezi wa Rajab, allati, usiku ambao hiya lailatul mi'raj, ndio usiku wa mi'raj. Usichanganyikiwe wakisema mi'raj, Isra, wakusudia kitu hicho kimoja, kwa sababu ni tukio ambalo limefanyika wakati mmoja. Isra ni safari kutoka Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka mpaka wapi? Baitul Maqdis. Ndio Isra, kwa sababu asra sara maana yake ni ile kwenda usiku. Kisha Mi'raj ni kutoka wapi? Baitul Maqdis Palestine ila huko Sidratul Muntaha mwisho. Usitatizike. Thumma dhakara kathiran, kisha akataja mingi min albid'a, katika bid'a allati ahdathuha fi tilka al-layla, ambayo wameazua mabidaa hayo katika usiku huu. Waqala Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh rahimahullah, na akasema Sheikh Muhammad ibn Ibrahim Ali Sheikh, hao ndio masheikh wa mwanzo walioanzisha al-Jami'atu al-Islamiyya fi al-Madinati al-Munawwara. Hawa the Islamic, na watu mpaka waambie lugha hiyo, the Islamic University of Madina, hawa ndio walioanzisha, ndio masheikh wa mwanzo huyu. Na huyu ni katika kizazi cha nani? Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab Ali Sheikh huyu, sawa. Na huyu ndio mwalimu wa Sheikh Ibn Baz na amewasomesha maulama wengi, Allah mrehemu na salama kusema. Sasa anasema rahimahullah, Allah mrehemu, fi raddihi, katika kukosoa kwake, akiwakosoa kwake watu fulani. Raddi ni ile kuwakosoa watu, wala si raad. Leo kuna raadi hapa, si raadi. Raadi ni ile miungurumo, sawa. Kwa katika kuwakosoa kwake, ala da'wati, katika ulinganizi fulani, ujihat, ambao ulinganizi huo ulielekezwa, ujihat ulielekezwa lirabitati alalimi, ulinganizi huo na kuwakosoa kwake ulielekezwa kwa lirabitati alalami alislami. Rabita ni rabita, unaita vipi? Website ile website ile rabita link. Sasa kuna website fulani ya inajiita hiyo website inajiita al-alami alislami, sawa, ulimwengu wa Kiislamu. Alikuwa akijitahidi lihudhuri ahadi alihtifalat, wao waliolingania watu waende wahudhurie, lihudhuri, kwa ajili ya kuhudhuria ahadi alihtifalat, moja katika ile sherehe ambazo sherehe hizo bidhikri al-Isra wal Mi'raj, watataja sherehe hizo nini kuhusiana na Isra na Miraj. Sasa hiyo rabita, hiyo website ilikuwa akikosoa na akiradi na akijibu. Qala, akasema hadha laysa bimashru'in, jambo hili si katika sheria, si katika Uislamu. Lidilalati alkitabi was sunnati, kwa dalili ya kitabu na sunna. Utarekebisha alipoweka sunnati, sawa. Walistishabi, pia si katika dalili, si dalili ya kitabu wala sunna wala dalili za nini istishab. Istishab ni katika masuala ya usul ambazo kaida zake ni mfano mtu kusema al-aslu bara'atu dhimma, asli ya Muislamu ni kukaa mbali na dhima mpaka atakapothibiti nini hoja. Muislamu ni mwadilifu mpaka isibiti kama si mwadilifu, sawa, umtoe katika uadilifu. Kadhalika katika kaida nyingine nasema al-aslu baqa'u ma kana ala ma kana, asli ni kubakia kitu vile vile kilivyobakia mwanzo. Kwa ina maana istishab kwa neno la Kiswahili ili uandike, sema ni kubakia ile hukumu asili yake, sawa, kubaki hukumu asili yake tokea mwanzo. Kwa hata zile hukumu za kiasili hakuna sherehe ya nini ya Isra na Miraj, hakuna. Wal aql, pia akili haikubali kama kuna sherehe ya nini Isra na Miraj. Thumma dhakara al-ayati, kisha akataja aya wal ahaditha. Lazima uwe makini hapo, nahwu yahitajika. Thumma dhakara al-ayati wal ahaditha, sawa, sije kwa wal hadithi na jamaa kwa pembeni hapa kusubiri tukosee, bil mirsad akupiga radi, lakini hakuna mkamilifu jamaa katika masuala ya kusoma nahwu. Wewe uwe vipi, uwe bari vipi katika nahwu, lazima utakosea. Ndio maana tusema ukisoma nahwu wapunguza makosa. Waarabu wenyewe wanakosea, maulama wakubwa wakizungumza wanakosea, isipokuwa akiandika ndio wanakuwa makini. Kwa hiyo anasema fi ikmali din, akataja aya na hadithi ambazo zinaelezea fi ikmali dini, kukamilika dini, waraddi almuhdathati, sawa, na kadhalika kukosoa mambo uzushi, waraddi almuhdathati ndio sahihi, na yale mambo yenye kukosoa katika naam Sheikh. Akataja zile dalili za kukosoa masuala uzushi fihi, katika mwezi huu wa Rajab, wa khuturati albid'i au wa khuturati albid'ah, akataja hatari ya bid'a, wa anna alibadati, na kwa hakika ibada tawqifiyatun, zote ni simuelewa Kiswahili hichi, ibada, hakika ibada zote tawqifiyatun, ni zenye kusingwa, ni zenye kusimamishwa. Usiabudu mpaka je nini dalili. Wal aslu fil ashya, wal aslu fil ashya, asli katika vitu al-ibaha. Barakallahu fik au barakallahu fikum, ni halali. Asli ya vitu ni halali. Piga kweli kweli kasa mpaka ije dalili kama kasa ni haramu. Kula kweli kweli kasa, sije kuua tu lakini mpaka ije dalili kama ni haramu. Ah, kumbe ni haramu, naacha. Sawa, ndo asli ya vitu. Lakini bilaks, kinyume, al-aslu fil ibada tawqifiyya, asli katika ibada ni kusimama, usifanye ibada mpaka nini ikujie dalili. Sawa, la ta'budu Allah illa idha ja'aka ad-dalil, mpaka ikujie dalili. Sawa, usiabudu mpaka ikujie dalili. Ah, mimi siswali mpaka dalili. Ah, basi swala ipo. Sawa, swala ni faradhi. Ah, basi ataswali. Sawa, usifanye chochote mpaka uwe nani dalili. Usijikalie tu, ah, leo nataka niswali raka 20 lakini sitaki rukuu, nataka sujudu tu. Ah, hakuna, mpaka upate dalili. Sasa ndo akasema asli ya ibada zote zimesimamishwa mpaka ije dalili. Walau kana hadha mashru'an, lao lingekuwa jambo hili ni sheria liko katika dini, lakana aula, ilikuwa jambo hili ni bora zaidi, bifi'lati rasulillahi, ulifanya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa sahabatihi, na masahaba zake. Walam yathbut anhum shay, wala hajathibiti kutoka kwao kitu chochote. Sahihi ilikuwa walam yathbut anhum shay'un, hakujathibiti kutoka kwao kitu chochote, wala ani tabi'ina, wala kutoka kwa matabi'in lahum, wao wafuata wao kwa wema. Kwa hiyo fayasana, yatutosheleze sisi, afwan, fayasauna, yatutosheleze sisi, ndio sahihi. Fayasauna, yatutosheleze sisi, ma wasaahum, yale yaliyowatosheleza wao. Si hii ndio kama kauli ya nani? Alimamu gani alisema nayo? Mwanachuoni gani? Mwanachuoni gani mwenye kusema maneno kama haya? Waqif haithu waqafa alqaum, sio hivyo? Mwanachuoni gani? Al-Imam al-Auza'i, barakallahu fikum. Sawa, ya kutosheleze yale ambayo ametosheleza nani? Salafu salih. Lau kana khairan, lau ndikuwa ni khairi, la sabaquna ilayhi, wanitutangulia masahaba kufunga Rajab, lakini hawajafunga Rajab. Haya, waqala Ibn Baz, na akasema Imam Ibn Baz rahimahullah, wa hadhihi al-lailatu, na huu usiku allati ambao hasala fiha al-Isra wal Mi'raj, uliotokea ndani yake Isra na Miraj, lam yati fil ahadithi sahihati, haijaja katika hadithi sahiha, ta'yinuha, kuainisha kwake ulitokea siku gani, wa kullu ma warada fi ta'yiniha, na kila ambalo limekuja katika kuainisha lilitokea usiku gani, fahuwa ghairu thabitin, jambo hilo si lenye kuthibiti. Walau thabata, Na lau ingethibiti, lam yajiz lilmuslimina, isingefaa kwa Uislamu. Yajiz ni kama ile yajiz ni yajuzu, lakini zikipata sehemu za majuzum sio inaondoka ile wao, kama vile kana yakunu, lakini ukisema lam yakun simekuja ndio hiyo sasa, ndio hiyo lam yajiz lilmuslimin, haifai hata ilithibiti, isingefaa kwa Uislamu an yakhussuha, sahihi, an yakhussuha, sawa, kuihisisha bishaiin, na kitu chochote, min alibadat, katika ibada. Tujalie limethibiti tukio hili, sawa, katika mwezi wa Rajab ilikuwa hakuna hoja ya kufanya ibada kwa sababu hakuna dalili, sawa. Min kitabihi, amesema maneno haya katika kitabu chake At-Tahdhir min al-Bid'a, safha 8, katika karatasi ya.